Elie Mpanzu, labda kama hauangalii boli sawa sawa ndio unaweza kuona hajatimiza majukumu yake, lakini kwa sisi Simba Sports Club unaotuona hapa tunasema ya kwamba hatumdai Elie Mpanzu. Mpaka sasa ameshatukata kiu, mpaka sasa ameshatimiza malengo yake kwa asilimia kubwa. Na Elie Mpanzu, kumbuka, hii ndo kwanza mechi yake ya nne, bado anautafuta ubora wake. Mpaka sasa Elie Mpanzu yuko asilimia ngapi, Mulibela? Yuko asilimia 30 ya ubora wake. Kwa hiyo kama unaona anakosa nafasi, basi anatafuta asilimia 70. Lakini nadhani tuwe wa kweli katika siku ambayo Mpanzu amecheza mpira mkubwa sana ni pamoja na hii leo. Ameonyesha, ameassist, asante kwa kumbukumbu.
Tunaanza kuhesabu.
Yes, kwa hiyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kufunga, kufanyaje, hiyo ni final product. Tunachokiangalia sisi Simba ni namna gani ana mchango kwa timu kwa ujumla.
Ahmed, ukimtazama Simba mpaka kumaliza hatua hii, kila mechi amekuwa anapata bao.
Chumvi ya mawe
Hii inatoa ishara gani? Hata mchezo ikitokea amefungwa lakini anapata goli.
kati ya eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza, ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya. Lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu, tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa kwenye kutengeneza ubora wa washambuliaji na tunakula matunda hivi sasa.
Semaji, bado mnajenga timu kama ambavyo mnasema?
Tumalizie. Ya, bado tunajenga timu, bado tunajenga timu.
Kama mnajificha hapo kwenye kivuli.
Yes, hatujifichi. Tuondoke, kamanda amechoka.
Swali la mwisho kabisa, Ahmed, ulivyokuja tu hapa Mwembe Yanga, wakati mashabiki washajitokeza kwa wingi, watu wakadhani kwamba utawekwa mwamvuli na wewe utakaa sehemu ambayo yenye kivuli na kuitazama game, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mashabiki wameona. Ujumbe gani ulikuwa unapeleka kwa mashabiki wewe kukaa katikati ya jua na kuitazama mechi, na hali ilikuwaje wakati unaitazama?
Semaji hapo kama hujajibu, wale waliosema kikosi cha Simba akiwashtui, una ujumbe wote?
Wameshashtuka.
Ala, umelia.
Kesho na Simba amke saa ngapi? Unganisha wote.
Tunawajibika pamoja, ndio kauli mbiu yetu ndani ya mechi hii. Kwa hiyo isingekuwa busara wewe umekaa chini ya tenti alafu wanasimba wenzio wanapigwa na jua, ama umekaa chini ya mwamvuli wenzako wanapigwa na jua. Kwa hiyo ilikuwa wanachokipata wenzangu na mimi nawajibika kupata hicho hicho, kwa sababu tunawajibika pamoja, na tunapokuwa Simba sisi sote tunakuwa ni sawa. Kwa hiyo kama ilazimika kuangalia mpira kwenye matope, tungekaa kwenye matope, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja.
Wanaosema kikosi cha Simba kilikuwa kiwashtui.
Jana nasikia umepigwa Almasuri.
Wamenipiga kidogo.
Ili nitalifanyia kazi kuanzia kesho.
Sasa
Si kazi.
Ili nitalifanyia kazi. Vurugu zinazofanywa na mabouncer wa Yanga nitalifanyia kazi.
Kwamba unaweza kuzungumza kuanzia kesho.
Nitalifanyia kazi. We chukua hiyo, nitalifanyia kazi. Vurugu ambazo mabouncer wa Yanga ya mwisho wameshapita baba.
Swali la mwisho, semaji,
ngoja
mnaongoza kundi lenu, mnaongoza kwenye kombe gani ambao?
Vurugu ambazo mabouncer. Kuna swala la mwisho, tuamke saa ngapi kesho?
Mwamke saa ngapi?
Ratiba ya kuanzia kesho Januari.
Twende wapi kaka?
Amwamke kabisa.
Tuamki, acha tulaleni bana. Tumefanya kazi kubwa. Waamke wale wengine wale wasiokuwa na.
Tunapigwa siku hizi uwanjani.
Nitalifanyia kazi. Waandishi wote ambao mnapata madhila uwanjani kwenye mechi za Yanga, nitalifanyia kazi. Nimeona vurugu mnazofanyiwa mkiwa mnatekeleza majukumu yenu, niwahakikishie nitalifanyia kazi. Na wale mabouncer Tutadili nao perpendicular. Wamewafanyia nyie vurugu na wamewafanyia mashabiki wetu vurugu. Sasa tunakumbusha tu ubaya ubwela
Na umekuwa injected.
to the maximum.
Ambazo ameanza ameshindwa kudhihirisha ubora alionao, na mechi nyingi tumeona akianza lakini baadaye anatoka nje, lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 lakini amekosa baadhi ya nafasi ambazo angeweza kuweka mpira wavuni, inawezekana mngeshinda mabao mengi.
Elie Mpanzu, labda kama hauangalii boli sawa sawa ndio unaweza kuona hajatimiza majukumu yake, lakini kwa sisi Simba Sports Club unaotuona hapa tunasema ya kwamba hatumdai Elie Mpanzu. Mpaka sasa ameshatukata kiu, mpaka sasa ameshatimiza malengo yake kwa asilimia kubwa. Na Elie Mpanzu, kumbuka, hii ndo kwanza mechi yake ya 4, bado anautafuta ubora wake. Mpaka sasa Elie Mpanzu yuko asilimia ngapi Mulibela? Yuko asilimia 30 ya ubora wake. Kwa hiyo kama unaona anakosa nafasi, basi anatafuta asilimia 70. Lakini nadhani tuwe wa kweli katika siku ambayo Mpanzu amecheza mpira mkubwa sana ni pamoja na hii leo. Ameonyesha, ameassist, Asante kwa kumbukumbu.
Tunaweza kuhesabu.
Yes, kwa hiyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kufunga, kufanyaje, hiyo ni final product. Tunachokiangalia sisi Simba ni namna gani ana mchango kwa timu kwa ujumla.
Ahmed, ukimtazama Simba mpaka kumaliza hatua hii, kila mechi amekuwa anapata bao.
Chumvi ya mawe
Hii inatoa ishara gani? Hata mchezo ikitokea amefungwa lakini anapata goli.
kati ya eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza, ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya. Lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu, tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa kwenye kutengeneza ubora wa washambuliaji na tunakula matunda hivi sasa.
Semaji, bado mnajenga timu kama ambavyo mnasema?
Tumalizie. Ya, bado tunajenga timu, bado tunajenga timu.
Kama mnajificha hapo kwenye
Yes, hatujifichi. Tuondoke, kamanda amechoka.
Swali la mwisho kabisa, Ahmed, ulivyokuja tu hapa Mwembe Yanga.